Tunahamia kwa wekundu wa Msimbazi ambapo nyota ya kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Mpanzu ameongeza mkataba huo katika kipindi hiki akiwa amerejesha makali yake ambayo aliyumba kiasi kwa siku za hivi karibuni. Mpanzu anaungana na Rushine De Reuck na Yusuf Ali Kagoma ambao wameongeza mkataba siku za hivi karibuni. Elie Mpanzu Kibisawala, mashabiki wa Simba kuna namna walimkatia tamaa, lakini pia kuna namna hata yeye ulikuwa ukimtazama ni kama nuru imepotea. Kwenye mechi za hivi karibuni takriban 4 na tayari ameshahusika kwenye mabao 7, amefunga mawili, asisti 5.
Mechi tatu.
Yuko kwenye ubora wake ambao watu watamani kuona na bado ndo anazidi kuja. Inaweza kuwa ndio sababu Simba wakaamua kuja na suala la kumwongezea mkataba katika performance ambayo ameonyesha kwenye hizi mechi za hivi karibuni.
Kumradhi eh. Mimi si dhani kama hiyo iliweza kawa ni hoja sana, lakini ukiangalia mechi 17 msimu huu, msimu 2025-26, magoli 4, pasi magoli 5, manake mchango wake ni magoli 9, si ndio? Dakika 1218 kwa eneo analocheza.
Hiyo ilikuwa ni ya msimu uliopita.
Msimu huu 25 26
Msimu huu
2025-26,
ndio msimu huu.
dakika 1200 na hizi hapa za
si ndio? 2025-26, si ndio msimu huu?
kwa sababu takwimu za Mpanzu ligi kuu msimu huu ameonekana kwenye mechi 13.
Msimu huu, yes. Ndio hizo dakika unazopata.
Lakini amefunga magoli mawili, asisti 5, dakika 650.
Yeah.
Kwa hiyo za msimu, hizo za msimu uliopita.
Lakini so far
Hizi ni za msimu uliopita.
Okay, na
so far bado unaweza ukasema msimu uliopita Mpanzu kwanza alikuwa bora sana sana, na ndio alikuwa key player wa Simba Sports kwenye mafanikio yote ambayo Simba mwaka jana alikuwa nayo. Mpanzu alikuwa ndo yeye muhimili, sio? Msimu huu kilichomfanya kwangu Mpanzu kushuka uwezo ni baada ya kuhusishwa kutaka kuondoka Simba Sports, na yeye akawa ametamani hilo jambo. Kwa moja, unajua wachezaji hawa wana namna ya kuwa wanashinikiza baadhi ya maamuzi. Inawezekana ikawa ni sahihi au inawezekana isiyo sahihi, kwa sababu ni pande mbili. Yeye na management yake inawezekana kitu pekee wakajadili, bwana, kuna hela upande wa pili, sio? Sasa kitu pekee cha kutufanya sisi tuondoke ni hizi hapa ambazo ndo za msimu huu, manake
mechi 13.
Hizo ndo takwimu za msimu huu mpaka sasa.
ni goli 7 ndo mchango wake, dakika 650.
Kwa pale bado mabao mawili tu kufikia rekodi ya msimu uliopita.
Yes. Kwa unaona ni kwamba anahitaji kwa hizi tu takwimu bado unaona mchango wake una kushawishi.
Na Rashid, wakati unaendelea kuliweka jambo sawa, hizo ni dakika 650 tu, pasi za mabao 5, mabao mawili, lakini msimu uliopita cheza
1200.
1200.
1200 na ndo akafunga mabao 4 na assist 5.
Mabao 4 na assist
Manake ana muda mrefu sana tena wa kuweza, anaweza akazipindua hizo.
Of course anaweza kuzipindua. Unajua ataweza kuzipindua. Nilikuwa nakwambia kwamba kwa hiyo ile saga ya yeye kutaka kushift kwenda sehemu moja kwenda sehemu ya pili, inawezekana sio kwamba ameshuka kiwango.
Kwama.
Ni moja kati ya style ambayo ametaka kuitumia kufikisha ujumbe kwamba anataka kuondoka, kuonekana kwamba uongozi uone kwamba kiwango kimeshuka na nini. Kwa hiyo of course kweli kuna kipindi mashabiki wakawa wanamuimba kwamba ni mchezaji ambaye amefanyaje, ameshuka kiwango na nini. So hizi huwa ni style ambazo inawezekana management yake binafsi ikamwambia mtutumie hii style, pengine hawa wanaweza kutuona kama tumechoka, wakatupa hiyo nafasi tukaondoka. Lakini baada ya mambo kuanza kukwama, kwa sababu hakuna tena room ya yeye kuondoka, lakini kuna room ya kuextend mkataba. Manake kwenye yale maslahi labda pengine walikuwa wanayataka, klabu imeamua kukaa naye chini na kukubaliana kwamba okay, sasa sisi tuko sawa. Je, uko tayari kisaikolojia? Yes, niko tayari. So unaelewa? Ndio unaanza kuona hii impact sasa inaanza kuja. Watu sasa hivi wanaanza kumzungumza Mpanzu yule walikuwa wanamshuhudia msimu uliopita, kwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari na nini. Young Africans Kama moja ya wapinzani wa Simba walikuwa na mention Mpanzu kama miongoni wachezaji hatari dhidi yao, na hawakusita kusema kwenye presi za wasemaji na nini kwamba nyinyi mna mchezaji mmoja tu mnemtegemea, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni room pia kwa Simba kuweza kukaa naye chini, na ilikuwa ni room ya Mpanzu kuweza kuangalia wapi kuna hela. Sasa ilipokuja hiyo saga kwamba anahusishwa sehemu fulani, akaamua kupeleka ujumbe wa yeye kuto kujitoa kwa 100% ili aonekane kiwango chake kimeshuka, labda management yake inaweza kutengeneza chances ya yeye kupata hela zaidi ya pale, sio? Lakini baada ya kuona hiyo room haipo na mazungumzo yapo yamejengwa vizuri, ikaenda kumadjust. So namba ambazo umeziona za msimu huu, mimi naamini ana uwezo wa kuadd zaidi, lakini inawezekana Mpanzu naye anakutana na changamoto kwa sababu watu ambao wameingia kwenye dirisha dogo.
Nitaka niseme kuna haiwezi kuwa ni challenge, ujua kina Ura Libasse Gueye ambao wanaonekana kwamba kama wame hype team, wamebadilisha kweli kweli, labda ni challenge kwake kufanya anachokifanya.
Sasa hiyo ni big challenge kwa sababu ni kama amepoteza ufalme aliokuwa nao msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita kuanzia wachezaji wenzake, mashabiki, uongozi ulikuwa unaamini kuna kitu kikubwa kutoka kwenye miguu ya Mpanzu. Lakini this time hasa kwenye dirisha dogo baada ya kufanya ule usajili, walioingia hapa wameleta impact kubwa sana, kiwango ambacho Mpanzu atakayeanza kwenye hiyo nafasi anayocheza inabidi afanye much better. Atakaye akitokea nje akiingia afanye bora zaidi kuliko alianza. So na unaona kama mashabiki wamepita na upepo wa wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo. Hiyo kisaikolojia inakudemoralize kwa kiasi fulani kwamba nilikuwa na utawala hapa, lakini mbona kama utawala tena haupo, kwa maana yake ni kama naanza upya. So lakini kikubwa ni kwamba anatakiwa tu kumjenga kisaikolojia as long as ye tayari kuitumikia Simba Sports, si ndio? Ni kurudisha ile hali ya upambanaji kwenye nafasi na kuamini kwamba yeye bado ni mchezaji bora. Hiyo itawasaidia Simba Sports kwa maana kwenye ushindani wa namba, maanake wataendelea kutoa kilichokuwa bora na kuingiza kilicho bora. Maanake Simba Sports itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri. Steve Barker anaonekana anawa overload sana wapinzani kwenye eneo la mbele kwa kuwa na wachezaji wenye kasi na ubunifu na wenye uwezo wa kufunga. Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji hao. Kwa kitendo cha kuongeza mkataba maana yake ni kuendelea kumwaminisha kwamba tunakutegemea, tunakuamini, so tupe kile ambacho ulitupa msimu uliopita. Sio? Simba mwaka jana kwangu mimi kila siku nasema walikuwa na mafanikio, lakini siasa za mpira dhidi ya mpinzani wake walizidiwa, wakaonekana kama hawakufanikiwa msimu uliopita. So unaelewa? Lakini ni ukweli ni kwamba walifanikiwa sana msimu uliopita. Sasa kumbakiza Mpanzu, kumshawishi kuendelea kuwepo Simba Sports, kikubwa ni yeye kama kuwa tayari ku add, kuproduce kile alichokuwa nacho msimu uliopita. Simba Sports inaamini watanufaika kwenye hiki ambacho Mpanzu ameongeza mkataba.
Mpanzu tumemwona kwenye mechi mbili mfululizo anaanza kikosi cha kwanza, lakini ni katika wakati ambao Ino Loemba hayuko hata kwenye benchi lile la akiba. Inawezekana hizi namba tunazosoma kwa Mpanzu msimu huu ama hii performance ya mechi kwa mfano ya mwisho, nafikiri mpaka ligi inarejea huenda Loemba akawa sehemu ya kikosi cha Simba. Unahisi kwamba Mpanzu anaweza kuendelea kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza katika uwepo wa Loemba ambaye yuko fiti,
Kwa sababu sehemu anayocheza Loemba tofauti na anacheza Mpanzu.
na ndio wanaobadilisha, wamebadilishana, lakini amecover nafasi ile,
Unaona? Wakati mwingine kocha Steve Barker amejaribu kumtumia Loemba kama namba 9 kivuli, ambayo unamuona Loemba ile namba anacheza lakini hana furaha nayo. Unajua kuna mtu unamuona anavyocheza, unamuona nafasi haimpi kuonyesha kile kipaji chake alichokuwa nacho hasa.
nafasi ambayo hata Mpanzu pia ametumika katika namna hiyo ya false number 9 kwenye mechi mbalimbali.
Sasa kwenye mechi iliyopita amecheza na akachangia kutengeneza goli.
Unajua
Na hapo ndo unamuona amekuwa na kitu kikubwa ambacho watu Simba sasa hivi wanakiona kwa Mpanzu. Tokea ameamua kumchezesha pale mbele, anakuwa na mchango kwa sababu anaweza kuwa na mikimbio ile ya uhuru na kutengeneza nafasi na kufunga na hizo kutengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Mpanzu, kwa sababu kwanza nafasi kwa huku pembeni ambapo alikuwa anacheza tayari Gay, Ribasi Gay pamoja na Aura wameziba. Kwa hiyo yeye anaenda kucheza wapi? Kwa hiyo ikitokea ile nafasi ambayo mwalimu na Soa hawapo, yeye anaweza kwenda kucheza nafasi na akawa na kitu. Kwa Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo akienda kucheza, kwa sababu kwanza ana nafasi, anabidi kuongeza ubora wake pale. Kwa hiyo nadhani kwa kumuongeza kuendelea kubaki nao, uongozi wa Simba umefanya jambo kubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu, ni ameongeza kitu cha ziada kwenye timu, na uwepo wake kuendelea kuwepo kwenye kikosi unazidi kuongeza kuwa na upana wa kikosi, kwa sababu tunaenda kwenye ligi, mechi zinazokuja ni mechi nyingi, wanaenda watasafiri na mechi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo unahitaji kila mchezaji wako alikuwa bora aonyeshe kiwango chake. Kwa hiyo unapombakisha Mpanzu na kumaliza hizo tofauti zilizokuwa nje za kuhusu mikataba wake, inamuongezea kujiamini ndani ya timu kwamba okay, na mimi nipo na nafasi ya kucheza na wana Simba wanataka kuona kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo hii inamsaidia mchezaji na hata kwa timu na kwa kocha vile, kwa sababu anaongeza idadi ya watu. Kwa hiyo hata kama Ribasa akiwa yuko majeruhi, unajua una Mpanzu ataenda atajaza nafasi. Ora akiwa yuko majeruhi, unajua una Mpanzu ataenda kujaza nafasi. Kwa hiyo una watu wengi kwenye timu yako ambao wanaweza kucheza sehemu mbalimbali na kukupa kitu ambacho unataka. Kwa kocha hiyo ni fahari, unaona? Kwa hiyo kwa uongozi wa Simba kumpa mkataba ni jambo kubwa. Japokuwa jana niliona watu kuna maneno sasa, mbona mwenyekiti wa wanachama hajaonekana kwenye picha? Kaambia hayo mambo ya klabu wanajua zaidi. Unaona?
Sasa kwa ni muhimu?
Mambo si unajua mambo ya Kariakoo fulani, mbona
Muhimu ni mchezaji kusaini. Muhimu ni kusaini.
Unajua, ngoja kwambie kwa nini inakuwaga hivi?
hajatokea kwenye picha?
Kwa nini watu wanasema hivi? Inakujaga hivi kwa sababu timu inapokuwa inafanya vibaya watu wanamlaumu sana mwenyekiti. Sasa timu inapofanya usajili wanapaswa na yeye awepo, kwa sababu yeye ni sehemu ya lawama, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa wanachama.
Mwenyekiti muone
Kwenye picha si nimemuona pale rais wa heshima.
Alikuwa rais wa heshima na pamoja na
kuna rais heshima, kuna
Sasa rais wa heshima yupo pale, sasa picha inakujaje mwenyekiti?
sasa na mwenyekiti anapaswa kuwepo.
magori
Hiyo mizengo tu unataka kuleta, lakini sasa kama tayari mwekezaji yuko pale.
Mwenyekiti anapaswa kuwepo kwa sababu mwekezaji yupo na mkurugenzi wa bodi yupo.
Umeona?
Kwa nini mwenyekiti ambaye ni shareholder mkubwa na mkubwa anapaswa
ndo shareholder mkubwa.
Sasa kwa sababu big boss, big boss yuko pale.
naye kuwepo? Perez anania sana kuwepo.
Yaani kuna
Protocol tu.
Kuna
uwezekano itakiwa big boss asiwepo,
Kama big boss asingekuwepo basi ungeweza kuwa na
vyovyote ingekuwa kwanza ngoja nikwambie, kwanza ingekuwa na afya zaidi kama na yule angekuwa ingekuwa na afya zaidi.
afya wapi bwana, kinga mkono bwana wewe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza unajua hii timu afya ipo.
Wewe unaiona afya hapo? Wewe unaiona afya hapo?
au angalau
Big boss over there. Yupo pale big boss. Protokali tu inamfanya huyo chairman unamzungumza wewe asiwepo.
Chairman ndio mwenye timu. Ndo asilimia
Yani big boss.
mwenyekiti ndio klabu
Ndio
51 anamiliki.
yenyewe.
nakwambiaje, big boss yuko pale.
Mwenyekiti anamiliki asilimia 51.
Yaani wale ndio mashabiki wenye timu hao.
Yaani mwenyekiti anamiliki asilimia za 51. Yaani Mangungu anamiliki asilimia 51 za
Sasa mwenyekiti ndo kauza, ngoja, mwenyekiti ndo kauza share.
kauza 49 ambazo huko tagawana.
Si ndo kaziuza kwa tajiri, si ndio?
Sasa yeye bado anamiliki.
Sasa tajiri maanake ulivyouza zile share, maanake tajiri ndo nafasi yake sasa ya kufanya biashara kwamba bana, mimi hapa ndo nipo hapa big boss, nimeshakabidhiwa kwa hawa watu wangu, napiga nao picha hapa ili watu waone kwamba big boss anafanya kazi. Sasa eti big boss yupo pale, alafu na mwenyekiti yupo pale.
Sasa mbona
Mnataka kutuonyesha nini? Mnataka kushindana au?
sio mashindano, ni kutengeneza harmony kwenye timu kwamba hata usajili huu unapofanywa na huyu naye alihusika, ili timu inapokuja inapofanya vibaya wote wanakuwa wanawajibika. Sio timu inapokuwa imeanza kuonekana vizuri huyu mwingine aonekane. Timu inapoanza kufanya vibaya huyu mwingine ndo anaonekana. Ndio maana hizi mwenyekiti ndo ana
Msimshambulie mwenyekiti. Mwenyekiti mimi sina shida naye kutokuwepo kwenye picha kwa sababu as long as big boss alikuwa pale.
Aha.
Vizuri. Nitakwambia kitu kimoja.
Aha.
Ulikuwa umezungumzia Loemba. Loemba ni kama playmaker. Anacheza kutokea pembeni. Ni mzuri zaidi akitokea pembeni. Si ndio?
Au akicheza namba 8.
Sasa kwenye haya maeneo ya pembeni yanaonekana Oura na Gee,
Basi.
Libasse ameshayateka.
yes, ni kama wameyateka. Sasa akili haraka haraka, Steve Barker ni kama anapenda namna ambavyo anacheza Clatous Chama, ule utulivu aliokuwa nao anaupenda anavyofanya mambo yake. Loemba anapata nafasi lakini bado anachelewa kufanya maamuzi yaliokuwa bora, kama ambavyo unamuona Chama na delay lakini anakuwa bora.
Mpira wake wa mwisho ni hatari.
Kitu cha uhakika.
Usielewa. Mpanzu dhidi ya Loemba, kama watapata nafasi ya kucheza hapo ndani, kwangu mimi nitaopti Mpanzu kwa sababu ana uwezo wa kuattempt, ana uwezo wa kufunga, ana nguvu, ana speed, ana dribbling nzuri, si unaelewa? So unahitaji mtu mwenye akili ya ziada, akili mnemba, ambaye utulivu wa Chama ndio ambao unamfanya kwangu utampa tabu sana Loemba
Kuingia pale katikati
kuingia kikosini, kwa sababu mwalimu anaonekana anapenda utulivu wa Chama na ni eneo ambalo pia anacheza Loemba, si unaelewa?
wa Chama, yes. Yes.
So Mpanzu anaweza kupata nafasi kwa sababu ya Na staili yake, nguvu, attempts, speed, dribbling inaweza kumpa nafasi. Loemba ni mtengenezaji mzuri wa nafasi, lakini akitokea pembeni, pembeni ambapo yupo Oura, pembeni ambapo yupo Libasse, si unaelewa?
Libasse.
Speed, nguvu, attempts vinamfanya kumfanya Loemba kuwa second player kwenye position, si unaelewa? Sasa kwenye hilo alimuondoi Mpanzu kuingia kikosini, ila litamfanya Loemba struggle. Na Loemba akiweka akili yake kwenye free, kwenye n pale, au sio? Akiweka akili yake free, ana uwezo wa kujifunza kutoka kwa Chama, kwa sababu simuoni Chama kwa miaka mingi, miaka 3 simuoni, si unaelewa?
Yeah, hana hamu sana.
Ni kama anaendelea kuishi kwenye mapenzi ya club na kuonyesha kwamba bado ana nafasi ya kucheza dakika kadhaa. So ajitahidi kuingia kwenye huo utaratibu, lakini tayari Simba washapata mawinga kushoto na kulia wazuri wenye kucreate nafasi na kuscore. So kupata kwa mkataba kwa Mpanzu kunaendelea kuifanya ile nafasi kuendelea kuwa nzuri na bora zaidi kwenye eneo la offensive, sio?
Mpanzu.
So Loemba anatakiwa kujifunza zaidi, sababu hata ukiangalia ili goli alolifunga, unaelewa, alitokea
Kwa mfano
Pembeni akaingia kati kwa kasi.
unaelewa, chance ambayo alitengeneza Chama.
Na hii mechi nadhani hii mechi yatumika kama false number 9 pia, right? Na
Kwa sababu hao hawakuwa na namba, kwa sababu alicheza Mwangosi alafu
Mwangosi
Mwangosi
kaonekana kuumia,
aliumia.
akafanya saba,
Akaingia.
wakafanya mabadiliko Lakini ilikuwa ni moja kati ya pasi ambayo ilitengenezwa na Chama ku unlock ile defense ya Singida, ilikuwa fantastic sana.
ikabidi akae Duka
Lakini bado mimi naona Ino anaweza kuja kucheza katikati pamoja na Kagoma, akawa anasaidiana katika, kwa sababu na mwenyewe ni mzuri sana akitokea pale chini. Kama atacheza na viungo wawili wakabaji pale chini, Ino anaweza kuwa msaada. Alafu bado Chama akawa anacheza free roll, kutembea anavyotaka yeye. Nadhani anaweza kuwa msaada sana, kwa sababu niko naona namba 9 hapa furahi sana, panampa wakati mgumu. Lakini sasa unaweza kujikuta unamkosa mchezaji kwa sababu ile namba ambayo anaweza kuicheza kwa ufasaha zaidi umtumii. Kwa hiyo unamkuta unamweka nje, alafu baadaye pale namba 9 unapomtumia hawezi kufanya. Kwa hiyo huku anapotea, huku anapotea, mwisho wa siku mnapoteza kipaji kizuri. Ndio maana wakati mwingine wachezaji wetu wengi wanakuja hapa, wanakuja wazuri, lakini baadaye wanakuta wanapotea kutokana na wanapelekwa kwenye majukumu ambayo hawawezi kuyatumia vizuri. Na ukimchezesha mchezaji kwenye sehemu ambayo hafurahii, mara nyingi anaondoka kwenye mchezo. Tuliona hata wakati mwingine Rivaldo akiwa Barcelona wakati ule wa moto, lakini kocha akaja baadaye akamwambia, utacheza pale katikati. Yeye akasema mimi sipapendi. Wakagombana pale, Rivaldo akabidi aondoke aende AC Milan. Umeona? Kuna sehemu mtu anacheza hapa furahi na anashindwa kuonyesha kile ambacho anacho.
kile alicho nacho.
Unaona? Kwa nadhani kwa Luemba akicheza chini akawa anatoka pale akisaidiana na Kagoma, kama anaweza kumtumia, wanaondoka.
Goma anakaba chini, anampa mpira tuondoke,
Nadhani
Sasa
anafanya transition.
wanakuwa
kwenye transition nzuri, Kagoma ni mtu ambaye anatumia nguvu kwenye kunyang'anya mipira, sio unaelewa?
ana nguvu na pasi zake nyingi ni fupi, hana pasi ndefu.
Sasa mtu anayetumia nguvu kwenye kunyang'anya mipira, utakayempasia anatakiwa kuwa na utulivu wa akili sana na technician mzuri. Sasa Loemba mimi kwangu bado ni mtu ambaye anatamani akipata akimbie atengeneze, bado ni kijana,
Bado ana soka la ujana,
Ama umri unamruhusu kukimbia na kukimbia.
unaelewa?
Umri unamruhusu.
Yani bado kama mimi naamini mchezaji mzuri na anaweza kujifunza vingi kutoka kwa Chama, lakini combination ya Kagoma na Loemba naona kwangu itakuwa ngumu, lakini Kagoma Chama afu Oura Mpanzu,
Kwa sababu wakati mwingine anacheza ngoja, wakati mwingine anacheza nani? Kante na Kagoma pale chini. Umeona? Wote hao unaona ni watu ambao wanatumia nguvu na wako slow kidogo, unaona?
nguvu.
Lakini wakati mwingine unaweza kumtumia labda ni aina ya mechi na kocha, kwa sababu anajua zaidi nini na anakaa nao mazoezini, anaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuona. Lakini naona kama unataka, kuna wakati unataka kuwa na mtu ambaye anapiga pasi fupi, afu kuna mtu unataka mtu anapiga pasi ndefu na anaweza kukimbia. Unaiona hiyo timu ikicheza kwa mchezo huo inakusaidia zaidi kwenye kutengeneza mipira mirefu, na wakati mwingine unahitaji mtu wa kutulia kama Chama anaendelea kubaki pale juu, awe anazurura, anatengeneza vile anavyotaka yeye, kwa sababu ukimpa Chama nafasi ya kukaba unampa mzigo mzito. Umeona, hawezi kukaba. Lakini ukiwa na Luemba anaweza kumwambia akawa anakaba na kuwa anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unapata faida nyingine. Kagoma akawa anakaba zaidi kuwasaidia hawa watu wa katikati wawili. Kwa hiyo unaendelea kuwa na ukuta imara ambao unakusaidia. Yanga wanaye Duke Abuya, unamwona anacheza.
Ila mimi kwangu sio pasa, yani Loemba sio pasa, ila
Unaona? Mimi namuona
Pasa la Kante ni pasa mzuri sana,
Kante mpasa mzuri, yani
ndio nasemaje?
pasi ndefu, pasi fupi
kwamba tukinyang'anya ukimpata mtu anaipiga pasi nzuri.
Luemba namuona kama Duke. Unaona Luemba namuona kama Duke Abuya kwenye Yanga.
Umeona?
Loemba na Duke Abuya.
Anaweza akacheza kama nafasi ya Duke ambavyo Yanga wanamtumia.
Ana uwezo huo.
Duke ana utulivu mkubwa sana
Ana uwezo huo.
Unaona?
hadi kwenye pasi.
Loemba ana uwezo huo.
Bado mapema akipewa nafasi,
We mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi, Rashid.
mimi nakwambia akipewa nafasi
Mbingu na ardhi. Loemba na Duke Abuya.
huyu kwa sababu umemzoea.
Nani yuko mbingu, nani yuko ardhi?
Duke Abuya kamzidi mbali sana yule Loemba. Ana muda sana kujifunza. Hapana. Hiyo hapana. Wewe shika mkono.
Licha ya kuwa position zao ni tofauti kiasi, huyu ni
Rashidi unahitaji
Lakini hapa mimi ukiniambia Yusuf Kagoma na Kante nakubali.
mkabaji, Duke Abuya na ana uwezo lakini wa kupandisha zao.
Hiyo combination katikati nakubali. Kwa sababu Kante pasa mzuri.
Kama imepoa sana.
Si unaelewa? Kagoma sio pasa mzuri. Ana uwezo wa kunyang'anya.
Anajua kunyang'anya na kuharibu mipango ya watu.
Si ndio bwana? Loemba ni dribbler mzuri.
Kwa hiyo anahitaji akacheze juu zaidi.
Unaelewa? Una Libasse dribbler mzuri. Una Oura dribbler mzuri.
Na aura dribble mzuri.
Una Mpanzu dribbler mzuri.
Dribble.
Si unaelewa? Huyu ana struggle kwenye namna ambavyo tayari hao wameshajipambanua. Umeelewa? Nafasi yake ni ya Chama, ambaye Chama kwa sasa hivi wanamtazama kama master class.
Okay.
Si unaelewa? Asubiri alitaya, nguvu iishe kabisa, ndio Loemba anaweza kuchukua sana nafasi pale akasema hapa naweza sasa na mimi nikaanza kutengeneza ufalme wangu.
Na kama ni kama Rashidi unachokizungumza ni kama kinamaanisha hivi, na ndio maana kuna wakati ni kama watu wengi wanavyotazama mechi ya Simba na kama Chama ameanza yani unaweza ukashuhudia dakika 90 hajatoka, na kama atatoka zitakuwa zimebaki dakika chache sana.
Lakini kwa sasa hivi hapana.
Anaonekana ni kama aina ya mchezaji ambaye ndo wale makocha wanasema mnamuona amechoka, lakini upo wakati anaweza akanifanyia kitu fulani cha msingi na cha maana kuliko vyote ambavyo tunavitazama.
Wanaamini katika uwezo wake. Sasa unajua kinachombeba Chama ni uwezo wake. Sawa? Wakati mwingine unahitaji kuwa na mtu kama yule kwa sababu unajua kuna wakati atafanya uamuzi ambao sahihi, umeona? Kwa sababu uwezo wake, ubora wake akiwa na mpira, jicho lake anaweza kuona watu wanavyokimbia, akajua wapi apitishe. Kwa sababu kama mechi dhidi ya Singida ile pasi aliyopiga kama mtu wa kawaida kawaida huwezi kuipiga kwa sababu aliweza kutazama vizuri, anamuona Mpanzu anakimbia, akamwekea kwenye nafasi, akaenda akafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, lakini kuna wakati unahitaji watu wenye nguvu na aina ya mchezaji kama akina Loemba kwa sababu wakusaidie. Kuna aina ya mechi ambayo unahitaji kuwa tu wa aina ile, sio tena unahitaji tu Chama. Ule ubora wake hautoamua mchezo, unahitaji nguvu na kasi za kwenda kuamua mchezo.
Haya ni kuhusu kusalia kwa Simba akiongeza mkataba wa miaka miwili Elie Mpanzu na mengineyo, ilikuwa ni kuchagiza hususan wale wachezaji ambao wanamzunguka na ambao anashindana nao katika kuhakikisha kwamba wanaonesha kile walichonacho kusaidia Simba kufikia malengo ambayo imejiwekea.